Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda katika hatua ya darsa yetu ya kuikamilisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika aya yenye harufi tatu ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka siri nzito ndani ya aya hiyo katika jilbil ghina, katika masala ya kumfanya mtu katika kazi anayoifanya Allah humfanyia wepesi na kumjaalia kipato kikubwa, kwa maana kumpa utajiri, na kadhalika kumjaalia mtu kuwa ni mwenye kupendwa mbele za watu, lakini kadhalika kumjaalia mtu kuwa na haiba, kwa maana kuwa na mvuto katika umma na jamii ambayo anayeizunguka. Lakini yote haya yatafikiwa ni pale ambapo baada ya wewe kujua taratibu maalum ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya aya hiyo yenye harufi tatu. Lengo la msingi ni mimi na wewe tuitafakari vyema Qur'an, tuisome vizuri Qur'an na tuifanyie kazi, tupate manfaa ya Qur'an ya hapa duniani, lakini kadhalika tuandae manfaa yaliyo mazuri na makubwa zaidi akhira, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika kuadilishana na kufahamishana na kufundishana, ili kadhalika upate fursa ya kufanya wewe mwenyewe katika yale ambayo tunayokuelekeza, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali. Na maana ya kuyafanya haya ni kwamba ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie, lazima utagharamika, kwa maana utaingia katika kanuni ambayo inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo kama utamshughulisha mwanadamu katika kulifanya jambo lako, basi bila shaka hakika kabisa hauwezi kuepuka gharama maadamu unamtumikisha mtu katika jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika vile vile niendelee kutoa wito kwa wadau wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dada zetu ambao waliokuwa katika ardhi ya Oman, wao walichanga madada hao wawili wakawa wametupatia pesa kiasi cha 580,000 kwa ajili ya kununua laptop. Alhamdulillah, tumepata laptop. Si vibaya kama tutapata nyingine na nyingine tena, zote zitatufaa katika majambo yetu biidhnillah. Hatutasita kuendelea kuwaombea dua, Allah awajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika yupo kaka yangu ambaye naye pia hakutaka jina lake litajwe, yeye katika ardhi ya Zanzibar, naye akasema mimi nitaanza safari ya kutafuta kamera ambayo imekuwa sababu inatusumbua sana mara kwa mara. Akasema nitatuma kiasi cha shilingi 500,000. Alhamdulillah, naye ametumia 500,000 kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea katika kupata kamera ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Pia hatutasita kumwombea dua mara kwa mara, kwa sababu bila shaka Ameyafanya haya kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah, na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man atakum ma'rufa fakafiuhu, yoyote yule ambaye atakayekufanyieni jambo zuri, jambo la wema, mlipeni. Na akasema Bwana Mtume, ikiwa kama hamna cha kuweza kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie sahali. Na muombea sana dua kaka yangu huyu katika ardhi ya Zanzibar ambaye hakutaka jina lake litajwe, kwa kutoa kiwango chake hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambacho bila shaka tunachanga changa katika utaratibu huo, ili twende tukapate kamera ambazo zitazotufaa na kutusaidia biidhnillah, ili tupeleke darsa zetu katika hali iliyokuwa nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie sahali katika sehemu ya sadaka yake hii aliyotoa. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie kheri, salama, amani na mafanikio kwa hurma na utukufu wako. Ikhwani, ndugu zangu, bado na wewe ambaye ni mdau wetu, kipenzi chetu, bila shaka nawe chukua juhudi za maksudi kulifanya hili. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaingia katika darsa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ambayo itakwenda kutupa ilmu na maarifa. Ni namna gani basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza kujua miftahu asma'illahi lhusna, ufunguo wa majina matukufu ya Allah, hasa majina ambayo yana rums, yana alama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika aya yenye harufi tatu, aya hiyo inayosomeka kama ifuatavyo. Alafu twende sambamba tukaone siri, ili mimi ninaitwa Yusuf, wewe unaitwa Abdurrahman, wewe ambaye unaitwa Muhammad, wewe ambaye unaitwa Kisakapwike, ni vipi unaweza kupata ufunguo wa majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya yake Allah kutuelekeza alama za mlango, ili tupate fursa ya kuweza kufungua katika mlango huo, tuingie tuchukue hazina miongoni mwa hazina ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya majina yake, ili twende tukapate manfaa hapa duniani, lakini kadhalika na manfaa ya akhira kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tuliposema alif lam mim, maana yake tumesema alif yani miftahu min ismihi Allahu. Harfi hii harfu alif ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Allahu. Lakini kadhalika tukasema lam kwa maana miftahu ismihi Al-Latif, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Al-Latif. Walmim, na mim nayo miftahu ismihi Al-Majid, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Al-Majid. Sasa swali ni moja la msingi. Je, tunafanyaje kwa kutumia ufunguo huo tuweze kufungua na kupata hazina ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya aya hii, ili mimi na wewe twende tukafanikiwe, tena mafanikio yalokuwa makubwa sana sana sana, yenye neema za hali ya juu. Lakini kabla hujafanya, kwanza ipime nafsi yako. Hal anta taqdiru au taqdiru an tatahammala, hivi wewe unaweza kuvumilia pale ambapo unapopata utajiri ukawa na hali nzuri? Huwezi kuwa ni mtu ambaye unadharau watu, huwezi kuwa ni mtu ambaye unaitukana watu, huwezi kuwa ni mtu ambaye unayefanya machafu na maovu. Hili kwanza ipime nafsi yako. Lau kama utajiona katika hali za namna hiyo, achana na habari hizi, kwa sababu akhera ni bora zaidi kuliko dunia, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Bila shaka na akhera siku zote ndiyo bora zaidi kuliko hapa duniani, kwa sababu dunia ni njia tu na akhera ndiyo makazi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Naomba tuende sambamba mimi pamoja nawe ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa yetu, ili kadhalika tukaone maalumat, ilmu kubwa, asrar, khawas ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika aya hii yenye harufi tatu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Tunasema katika Alif Lam Mim ni aya yenye harufi tatu. Aya hii imeanza na alif. Alif maana yake nini? Tunasema yutabaru harfu alifi min ummahati lhurufi larabiyya. Tunasema imefahamika ikajulikana na kisha ikatambulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba harfu alifi min ummahati lhurufi larabiyya ni miongoni mwa mihimili ya harufi zinazopatikana katika lugha fasaha iliyoteremkia Quran, kwa maana lugha fasaha ya Kiarabu. Kwa hiyo harfu alifi ni harufi mama miongoni mwa harufi ambazo zinatamkia kwazo lugha ya Kiarabu. Harfu alifi ni miongoni mwa mihimili ya harufi ambazo zinazotamkia lugha ya Kiarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa awwalul huruf wa a'dhamuha, nayo hiyo harfu alif kwa maana alif lam mim, hii harfu alif biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni harufi kubwa, tena ni harufi nzito mno. Wa huwa harfu nurani, nayo ni harufi ambayo kanuni ya harfu hii Allah subhanahu wa ta'ala ni harufi yenye tabia ya kutengeneza nuru, ni harufi yenye tabia ya kutoa nuru na kuitawanya nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi inatawanya nuru? Vipi inatengeneza nuru? Ipo katika utaratibu wa hali ya aina gani? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kuyafahamu haya, na bila shaka tujue namna ya kuitumia aya hii yenye harufi tatu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatujalie kheri, salama, amani na mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema wa huwa al-isharatu ila Allah alladhi alafa baina al-ashyai wanfarada anha, nayo harfu al-alfi ndiyo harufi ambayo ina ishara ya ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ishara ya ukubwa wake Allah, ukubwa ambao uliounganisha baina ya vitu vyote vinavyopatikana katika ardhi hii. Lakini kadhalika wanfarada anha, na kutokana na harfu al-alfi ndiyo harfi ambayo ilomfanya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba, katika majambo yake Allah subhanahu wa ta'ala akawa mufrad, ni mmoja wa pekee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Harfu al-alfi ina ishara ya kutujuza na kutuambia kwamba inna Allaha huwa alwahidul ahadu samad, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee, tena ndiyo ambaye anayekusudiwa na kila kiumbe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa harfu al-alifi aidan aslu likulli al-ashya liannahu sadirun min Allah ta'ala al-wahid al-ahad. Na tunasema hii harfu al-alifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndiyo asili ya vitu vyote unavyoviona duniani. Asili yake ni harfu al-alifi liannahu sadirun min Allah ta'ala, kwa sababu harfu al-alifi ni harufi ambayo imetoka kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni alwahidul ahad, ambaye ni mmoja wa pekee, ambaye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini falarshu lahu harfu alf, lakini kadhalika na arshi nayo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ina harfu alifi, wa qiyamu alifi min asrar ismihi alqayyum. Lakini kadhalika na kule kusimama kwa harfu alifi, yani alifu kuwa imesimama, ni siri miongoni mwa siri zinazotokana na jina lake Allah inayoitwa Al-Qayyum.
Maana yake ndiyo msimamizi wa kila jambo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo harful alif ukiijua na namna ilivyosimama, yani aliful mawquf, yani kwa maana alifu iliyosimamishwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina siri ya ajabu, ina siri yenye muujiza. Na ndio maana katika baadhi ya klipu zetu zilizotangulia tuliwahi kutoa darsa tukasema alifu ikisimama inaitwa alifu, ikilala kuelekea upande wa kushoto pia ina jina jingine na inafanya kazi nyingine, lakini ikilala kuelekea upande wa kulia ina jina jingine na inafanya mambo mengine. Tutakwenda kuona katika darsa zijazo biidhnillah, wakati tutapokuwa tukieleza ukubwa na utukufu na namna ambavyo harful alifi inaweza kufanya kazi katika kufanya majambo makubwa katika ulimwengu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika lau kama italala harful alifi ikakaa katika hali ya mustatil biidhnillah, pia inakuwa na jina jingine, lakini kadhalika utendaji wake unakuwa ni mwingine. Na ndio maana tunasema fal arshu lahu harful alf, ya kwamba hii arshi Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia inayo harful alifi, wa qiyamul alifi min asrari ismihi alqayyum, na kule kusimama kwa harful alifi ni siri miongoni mwa siri ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosomeka Al-Qayyum, wa huwa awwalu harfin fi kalimati al-Fatiha. Lakini kadhalika nayo ndiyo harufi ya kwanza kabisa pale ambapo unapoanza kuisoma suratul Fatiha, yani utaanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ni harfu al-awwal, yani harfu ya mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia katika hali za namna hiyo. Lakini tunasema wal alif, na alfu nayo harfun qaimun binafsihi, ni harfi ambayo imesimama kwa dhati na nafsi yake biidhnillah. Wa huwa ummatu min umamin, nayo alifu namna ilivyo ni sawa unavyoona nyumati za watu, ni sawa unavyoona makundi ya watu, ni sawa unavyoona mataifa ya watu, ni sawa unavyoona makabila ya watu, ni sawa unavyoona kazi za watu, ni sawa unavyoona yani mazingira ya watu na kazi zao. Na ndio maana tukasema lau kama utajua siri ya aya hii yenye harufi tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kufungulia majambo yako na mambo yatakwenda kuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nitakwenda haraka haraka kwa sababu lengo langu sio kukaa katika harful alifi, lengo langu ni kukuelekeza ufunguo wa namna gani unaweza kuingia katika majina matatu ya Allah, lakini kadhalika kwa kutumia aya tatu, aya moja yenye harufi tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vipi unaweza kupata manfaa makubwa ukaingia katika khairat, khairi nyingi, majambo yakaenda, mafanikio yakapatikana, nuru ikatawala, khairati zikawa nyingi, manfaa yakawa yameongozana upande wako. Ni pale ambapo unapojua siri hizi na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Kwa hiyo haya ni machache yanayopatikana ndani ya harful alifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunasema walahu a'malun kathira. Kadhalika vile vile harful alfi ina amali nyingi, ina utendaji wa hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alifu na hizo ni dondoo zake. Lengo langu sitaki kuichambua harful alifi, nataka twende katika ufunguo wa namna gani unaweza kufungua majina yake Allah na ukaweza kuingia na kuchukua hazina alizozihifadhi Allah ndani ya majina yake, hazina isiyokwisha, hazina isiyopungua, hazina isiyotetereka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alharfu thani, harfi ya pili miongoni mwa harufi zinazopatikana katika aya yenye harufi tatu inayosomeka alif lam mim. Harfi ya pili ni harfu lami, ni harfu ambayo inasomeka kama lam, kwa maana alif lam. Sasa hii harfu lami Mushtaqu min kalimat latif, ni harfi ambayo imetokana na kalima, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala latif, ala wazni fa'il, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala mpole sana sana sana, kwa sababu imekuja ala sighati almubalagha, katika sigha ya mubalagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo harfi ya pili ni harfu lam. Lam nayo ni katika harufi ambazo bila shaka zina pawa ya ajabu, zina nguvu ya ajabu, na ni katika harufi ambayo aqama biha samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na harufi hiyo amesimamisha mbingu na ardhi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini harufi ya tatu katika harufi ambazo zinazopatikana katika aya moja yenye harufi tatu ni harufi inayosomeka katika hali ifuatayo: Alif Lam Mim. Harfu lmim min ahami lhurufi inda ruhaniyin, ni miongoni mwa harufi muhimu sana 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 ambao zinatengeneza nguvu ya kiroho kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha alharfu indahum rumzu linnabiyi alakram Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yani kwa maana harufi hii imebeba alama ya uwepo wa kiumbe bora, kiumbe ambaye hakuna mbora zaidi yake, bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa harfu lmim lahu alaqat bisifatihi bisifatin wa asma'i min mithli malakut wa mulku wal majid. Lakini harfu lmim nayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina mahusiano na majina yake mwenyewe Allah yanayosomeka malakut wa mulku, lakini kadhalika wal majid. Lakini hapa sasa, walamma kana harfu lmimi fi hisabi ljumali ay alabjadiya huwa 40, yani wakati ilipokuwa sasa hii harfu lmim katika hisabu na taaluma ya namba katika mfumo wa abjad ya kwamba hii ni namba 40, faqad qalu, basi wataalamu na ulama wamesema anna baina linsani wa baina Allah subhanahu wa ta'ala 40 daraja ala alarif an yaslukaha. Akasema ya kwamba hakika baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna daraja hapa ambayo zisizopungua 40. Daraja hizo lau kama wewe ndugu yangu utajua namna ya kupita katika daraja hizo, bila shaka utafika nahwa alhaqi, katika kuyaendea majambo yako na yakawa ni yenye kufanikiwa na majambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunaingia rasmi katika darsa, na hapa ndipo nataka utulize akili na ushike peni na karatasi, twende sambamba sasa ukaandike, na hapa nitakwenda taratibu ili kadhalika uweze kunoti mambo vizuri kabisa na majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tuliwahi kuelekea katika ardhi ya Dimashqa, Syria, na tumekwenda Syria kwa sababu ya darsa hii. Kuna mtu ambaye yeye alikuwa na dhiki, dhiki ambayo ilikuwa imemsibu yeye. Alikuwa ni mtu ambaye anazo mali ghafi za mafuta, lakini ikawa siku zinavyokwenda yakawa anazuka maajabu, miujiza pale. Ikawa ni mtu ambaye hali yake kwa kweli haikuwa nzuri kutokana na uchumi namna ulivyokuwa unashuka siku baada ya siku, kutokana na majambo ambayo yalivyokuwa yameharibika katika maeneo hayo. Sasa biidhnillah akawa amepata darsa yetu akatugharamia, mashallah, mimi na timu yangu tukatia timu kama wanavyosema vijana katika ardhi ya Syria, na alhamdulillah yalikuja mambo mazito. Yalikujaje? Twende sambamba, kwanza nitakuelekeza, alafu nitakupa mkasa wa Syria. Hapo ndipo utaona muujiza na maajabu, lau kama utajua siri na ukaingia ndani ya Qur'an na ukaingia katika siri ambazo Allah ameziweka. Subhanallah, we mwenyewe tafikia mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya sasa naanza taaluma Itakayokufunza namna gani biidhnillah unaweza sasa kuingia katika hazina alizoziweka Allah katika aya hii yenye harufi tatu, ambayo bila shaka inatuonyesha ni ufunguo ambao unaweza kuingiza ufunguo huo katika mlango wa hazina yake Allah yenye majina matatu ambayo ni muhimu sana. Lau ukijua kuyatumia majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na haya yanatumiwa kutokana na kila mmoja na jina lake, ndipo namna inavyokwenda katika hali ifuatayo. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema ukitazama alif lam mim utagundua ya kwamba biidhnillah alifu maana yake miftahu ismihi Allah, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Allahu. Sasa chukua jina hili Allah, naenda taratibu, nataka ili unifahamu na kunielewa vizuri. Chukua jina linalosomeka Allahu. Allah ni jina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia lina harufi nne, kwa maana alifu, lamu, lamu, he. Alifu moja, lam mbili, lam nyingine tatu na he nne. Kwa hiyo ni jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelijalia lina harufi nne kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapokwenda katika qaimat hurufi alhijai, katika utaratibu wa harufi za alfabet biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, utaikuta alifu ni harfi namba moja. Andika moja, twende vizuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lam katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet, utaikuta lamu ni harfi namba 23. Andika 23. Lakini kadhalika utaikuta lam tena ni harfi namba 23. Andika 23 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika harfi ya mwisho katika neno Allahu utakuta ni harfi lha, harfu lha. Hai utaikuta katika qaimat hurufi lhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet utakuta ha ni harfi namba 27. Kwa hiyo ukijumlisha moja jumlisha 23 jumlisha 23 jumlisha 27, hisabu itakayokuja itakuwa 74. Hisabu itakayokuja itakuwa 74. Iandike 74 pembeni ili twende sambamba, uone namna gani unapata ufunguo wa kuingia katika hazina ya jina la Allah linalosomeka Allah, ili twende tukavune utajiri, tukavune mahaba na mapenzi katika umma na jamii zetu, tukavune mvuto na kadhalika. Tuwe ni watu tunaotajika vizuri, tunasemeka vizuri, tunapendwa, kila mmoja anatuhitaji kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Twende katika harfi namba 2 katika alif lam mim. Harfu namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni harfu lam, ni lam ambayo tunasema miftahu ismihi al-Latif, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka al-Latif. Andika jina Latif. Latif ni ismullah, ni jina la Allah ambalo bila shaka lina harufi nne pia, kwa maana lam ni harfi moja, t ni harfi ya pili, ye ni harfi ya tatu na fe ni harufi ya nne. Ni jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia limejengewa kwa harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaikuta lam ni harfi namba 23, t ni harfi namba 16, ye ni harfu namba 28 na fe ni harfu namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La utajumlisha hisabu hii, kwa maana 23 jumlisha 16 jumlisha 28 jumlisha 20, hisabu itakuja 87 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. 87 ndiyo hisabu ya Ismullah Al-Latif. Lengo la msingi la kuyataja haya ni kwenda kuonyesha ufunguo namna gani unaingia katika hazina isiyopungua wala kuisha, hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala, uchote unavyotamani na unavyotaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, lau kama utayafanya haya kwa utaratibu uliokuwa bora, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haya ambayo yanayosemwa hapa nami nimeyafanyia kazi, nimeona natija na matunda yake. Ya Allah, hujayaumba haya kwa ajili ya mchezo na upuuzi ya Rabb, bali ili tuyatumia ya Allah tuweze kukuabudia wewe. Ya Rabbi, tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Ya Allah, tujalie kheri salama na utupe pepo sisi pamoja na wazazi wetu, pamoja na mashekhe zetu waliotufundisha asrari hizi, pamoja na wewe ambao unatufuatilia na kutaka kuyajua mazuri na matamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, kumbuka idadi ile tuliyosema 74 ambayo ni idadi ya Allah, na sasa tupo katika idadi ya pili ya neno Latif ambayo ni 87. Kwa hiyo kuandika 74 pembeni, andika 87 pembeni, ili twende sambamba ukaone muujiza wa namna gani unapata ufunguo wa kuingia katika hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukienda katika harufi ya tatu miongoni mwa harufi zinazopatikana katika aya yenye harufi tatu inayosomeka Alif Lam Mim, utakuta harfi ya tatu kwa maana miftahu ismihi, ni ufunguo wa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Al-Majid. Al-Majid. Ukitazama neno Al-Majid, neno hili pia mabniyo limejengewa kutokana na nini? Na harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana harful mim, kwa maana mim ni harfi ya kwanza katika neno Majid, jim ni harfi ya pili, ye ni harfi ya tatu na dali ni harfi ya nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama katika msimamo wa hurufu alhijai, katika msimamo wa harufi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utakuta mim ni harfi namba 24, jim ni harfi namba 5, ye ni harfu namba 28 na dali ni harfu namba 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa iwapo utajumlisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala 24 jumlisha 5 jumlisha 28 jumlisha 8, hisabu itakuja 65. Andika pembeni hiyo hisabu 65. Hii 65 ndiyo hisabu ya jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalotambulika Al-Majid. Al-Majid. Baada ya kuwa sasa umepata idadi hiyo, lengo la msingi ni tuweze kupata ufunguo wa kuingia katika hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala, na majambo yetu yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa utajumlisha hisabu hizi, jumlisha 74 jumlisha 87 jumlisha 65, kwa maana idadi na hisabu ya majina matatu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sasa kupata ufunguo wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hisabu ambayo itakayokuja itakuja 246. Hisabu itakayokuja ni 246. Hisabu itakayokuja ni 246 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati hisabu hii 246 iliyokuja ndiyo hisabu ambayo bila shaka inakaribia kuwa ufunguo biidhnillah. Sasa vipi unakuwa ufunguo wenyewe uliokuwa kamili? Sasa hapa ndipo utakwenda kuchukua jina lako.
Wewe ambaye unaifuatilia darsa hii, mathalan mimi nitatoa mfano wa jina langu mimi Yusuf, kama walivyokuwa wanatoa mifano wanavyuoni waliotangulia kina Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali, lakini kadhalika kina bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ahmadu ibnu Ali ibnu Yusuf Albuni qaddasallahu sirrahu. Hawa katika ulama wakubwa sana ambao wameandika vitabu vingi na hisabu walizoziweka zinakwenda sambamba na majina yao. Nami nitaweka hisabu iliyokuwa sambamba na jina langu, na wewe sasa upate kazi ya kutafiti hisabu za jina lako, ziweke mahala pake, biidhnillah utapata ufunguo na utaona wepesi wa kuingia katika hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jina langu mimi linaitwa Yusuf. Yusuf ni jina lenye harufi nne. Ismun ni jina ambalo mabniyun, limejengewa ila arbaati ahrufin, imejengewa katika harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Harufi ya kwanza ni ye katika jina Yusuf, harufi ya pili ni wau, na harufi ya tatu ni sinni, na harufi ya nne ni fe. Na wewe sasa tathmini jina lako. Wewe unaitwa Muhammad, wewe ambaye unaitwa Ali, wewe ambaye unaitwa Kisakapwike, wewe ambaye unaitwa Mseremba, biidhnillah subhanahu, ukiwa unaitwa Matiasi, basi biidhnillah haya ni katika majina ambayo utaingiza mwenyewe katika hisabu ifuatayo. Yusuf. Yusuf ni jina lenye harufi nne. Ye harufi ya kwanza, wau ya pili, sini ya tatu na fe harufi ya nne. Ukitazama katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harfi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuta ye ni harfi namba 28, wau ni harfi namba 26, sini ni harfi namba 12 na fe ni harfi namba 20. Ukijumlisha kwa maana 28 jumlisha 26 jumlisha 12 jumlisha 20, hisabu itakayokuja itakuja 86 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa utachukua hisabu hii ya jina langu ambaye ndio 86, mimi ambaye nataka nipate ufunguo wa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja nitajumlisha katika hisabu ya majina matatu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyotokana na aya yenye harufi tatu ambayo inasomeka katika hali ifuatayo: Alif Lam Mim. Baada ya kujumlisha 86 jumlisha 246, hisabu itakuja biidhnillah 332. Hisabu itakuja 332 kwa jina langu mimi Yusuf. Wewe kwa jina lako habari zitabadilika, wewe kwa jina lako na taratibu zitabadilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa unaweza kuingiza majina, yani ukaingiza idadi, mwaka wa kuzaliwa, unaweza ukaingiza tarehe ya kuzaliwa, hata mwezi wa kuzaliwa, lakini hii inataka maalumati kidogo. Tuishia hapa kwa sababu pia hii inafanya vizuri sana na majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tayari umekwisha pata hisabu hii, nini utakachotakiwa kufanya ili uwe umepata ufunguo wa kuingia katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukachote utajiri kwa kiwango unachotaka, na Allah yu tayari kufanyia wepesi katika hiyo hiyo kazi unayofanya, unayouza maandazi, hiyo hiyo kazi unayofanya, unatafuta maadini, una migodi lakini madini hayapatikani. Hiyo hiyo kazi unayofanya, unafanya biashara lakini faida haipatikani, na ikipatikana haina maana. Basi bila shaka sasa umepata ufunguo bora na mambo yako yanakwenda kuwa mazuri, yanakwenda kusimama vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa nini kinachotakiwa ufanye kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza utaandaa maji ambayo yenye ujazo takriban wa lita 10, maji safi kabisa.
Tena ukipata maji ya Zamzam ni maji bora zaidi, la ukikosa basi upate maji ya mvua ni mazuri zaidi pia katika ubora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu ndani yake weka maji ya marashi, tafuta mafuta mazuri yenye harufi nzuri, weka ndani yake. Baada ya hapo andika biidhnillah subhanahu wa ta'ala majina haya ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Majid. Andika biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika karatasi kwa hisabu isiyopungua mara 333. Kama wewe ambaye unayefanya hivyo, kama jina lako ni Yusuf, kama jina lako ni jingine, hisabu itakuja nyingine. Lakini kwa mimi nitaandika majina haya kwa zafarani katika karatasi au chombo, idadi yake itimie mara 332 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitaifuta mlele karatasi iwe kombe katika maji yale ya mvua au maji ya Zamzam ambayo ndani yake kuna maji ya marashi na mafuta mazuri, ikawa na harufu iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, kisha utaandika Alif Lam Mim. Utaandika hiyo Alif Lam Mim katika kiganja cha mkono wako wa kulia, yani katika mkono wako wa kulia hapa utaandika Alif Lam Mim. Alif Lam Mim utaandika mara 40 katika kiganja chako cha mkono, kwa maana ziwe 40 katika kiganja chako cha mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasoma bismillahir rahmanir rahim, utaanza kusoma katika hali ifuatayo kwa idadi isiyopungua mara 332 kwa mtu anayeitwa Yusuf, ila wewe idadi itatoka tofauti na idadi ya jina langu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyakati za kuanza kusoma ni katika ayyamul bid, yani utaanza kufanya utaratibu katika masiku meupe. Tunaposema masiku meupe, maana yake ni mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Dumu hivyo ndani ya miezi mitatu biidhnillah, kwa maana kila akifika yale masiku meupe unasoma katika yale masiku meupe unasoma, yakishapita unaacha, unasubiria tena mwezi mwingine. Yakifika masiku meupe unasoma, yakishapita unaacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma kwa idadi ya 332 kwa mtu mwenye jina la Yusuf, ila wewe utasoma kwa idadi ya namna itakavyotoka katika jina lako. Utasoma hivi: Alif Lam Mim, Ya Allah ya Latif ya Majid. Alif Lam Mim, Ya Allah ya Latif ya Majid. Alif Lam Mim, Ya Allah ya Latif ya Majid. Alif Lam Mim, Ya Allah ya Latif ya Majid. Utafanya hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 340, yani mara 332 kwa mtu ambaye jina lake ni Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati mbele yako kukiwa kuna ile ndoo yenye maji iliyofutwa ndani yake na majina ya Allah kwa idadi hiyo ambayo nilikutajia, utafanya katika utaratibu kama huo. Na siku ya kwanza inaanzwa baada salati al-maghrib, baada tu ya sala ya maghrib ndipo unaanza kufanya katika masiku meupe, kwa maana mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha unaweka nia zako, unamwambia ya Rab, mimi nakwenda katika biashara, ya Allah, katika biashara hiyo naomba nifungulie hazina iliyo ndani ya majina yako haya matukufu, ya Allah nipate kheri. Inawezekana Allah akakutajirisha katika hali ambayo wallahi huwezi kuamini. Lakini kama unataka mahaba, upendwe na watu, watu wawe wanakuthamini, wanakujali, wanakuona wewe ni mtu wa maana kila nyakati, basi fanya hivyo, weka nia, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo mkono wako huu ambao ndani yake umeandika Alif Lam Mim mara 40 utauingiza pia katika ndoo ile ya maji, hali ya kuwa unamuomba Allah, unasema maneno yako. Kisha baada hapo yale maji Utayatumia kwa kuoga ndani ya yale masiku matatu. Kisha baada ya kuoga kwa nia maalum na nusu yake kidogo utakunywa ndani ya yale masiku matatu kwa nia maalum. Allah ajalie kuwa ni ufunguo wa kufungulia milango ya mafanikio yako biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasubiri mwezi unaofuata, ikifika tena mwezi 13, 14 na 15 unaandaa tena utaratibu huo. Kisha baada ya hapo utasubiria tena mwezi unaofuata, ikifika mwezi 13, 14 na 15 utafanya utaratibu huo. Wallahi utaona maajabu mazito ya utekelezaji wa majambo yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ndio maana tunasema tunatoa ilmu hii bila kuficha ili uweze kufanya wewe mwenyewe. Ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini utagharamika. In tushghilin nasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu basi lazima utagharamika, utatoa thamani, tena thamani kubwa. Ingawa wapo watu wanaosema pamoja mimi nafanya, lakini nataka mwalimu anifanyie na gharama mimi siogopi, kwa sababu nataka yangu yaninyoke. Hakuna shaka, hakuna wasiwasi, zipo taratibu tu tutakueleza utapokuwa tayari unahitaji kufanyiwa hivyo, na baada ya kueleza ukitekeleza taratibu hizo, basi sisi tutalifanya hili jambo kikamilifu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwishoni kabisa niwakumbushe tena wadau wetu, kamera bado kwetu ni shida, bado ni mtihani. Ndio maana mnaona tunachelewa sana kutoa darsa, inabidi tutafute kamera za kukodi huku na kule. Allah atatujalia kila la kheri. Wewe nawe tunaomba nguvu yako, tutie nguvu katika sala hili. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.